Ray, kwa nini uliingia katika fani ya uigizaji? Maanake historia inatuonyesha uliingia bado ukiwa kijana mdogo sana.
Yeah.
Mm.
Ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana zamani. Nilikuwa mfuatiliaji sana wa sinema za Nigeria.
Mm.
Kabla wa Ghana hawajaingia sana. Unajua Nigeria ndio walianza kufanya makubwa katika mambo ya filamu Afrika hii.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nawafuatilia, nikawa napenda sana. Lakini pamoja na yote hayo, mimi nilikuwa ni mtu ambaye tuna maskani yetu pale. Zamani pale kwa panaitwa kwa Chazi Ilali.
Sinza hiyo.
Marehemu kwa Chazi Ilali.
Mm.
Alikuwa anakaa pale pale.
Mm.
Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Gift. Gift alikuwa na library pale ya sinema za filamu.
Ya video. Mm.
Kwa hiyo pale nilikuwa nakutana na kina JB na kina Richi.
Mm.
Kwa hiyo ni kile kitu ambacho nikienda kumpeleka mama yangu kazini asubuhi, nikifika pale tunakaa kama maskani wenyewe, tuenda mazoezini. Kipindi hicho nadhani director alikuwa Mwalimu George Tyson.
Mm.
Wanafanya kule Mikocheni. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa napenda na admire wanachokifanya kina Mona Lisa at that time.
Mm.
Kwa na mimi basi naamua tu bwana, basi kipindi kile nilikuwa na usafiri.
Mhm.
Nilikuwa na usafiri wa bi mkubwa wangu. Kwa hiyo wao wazee wangu walikuwa hawana usafiri. Kipindi hicho nakumbuka JB alikuwa hana gari, Richa alikuwa hana gari.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kama vile dereva wao. Na watoa pale Sinza na wapeleka mpaka pale Mikocheni kwa George Tyson.
Mm. Mm.
Lakini sasa nikifika pale wananiambia nakaa nje. Lakini kwa sababu nilikuwa napenda basi nakaa nje na wasubiri nikimaliza narudisha.
Mhm.
Nikiwarudisha namfuata bi mkubwa jioni ofisini.
Mm.
Alikuwa anafanya kazi pale NBC.
Mm.
Kwa hiyo ikaendaenda hivyo, wakahama pale wakahamia Russian culture.
Mm.
Bado still kazi yangu ikawa ni hiyo hiyo, kuwapeleka wale bwana wakubwa na kuwarudisha. Lakini namshukuru Singo. Singo ndio mtu ambaye alisema hivi, kwa nini sasa wewe unatuleta? Kwani upende? Mimi napenda, lakini sasa sijapata ile nafasi ya mimi kushiriki na nyinyi.
Mm.
Kwa hiyo Rich akaenda kuzungumza na George Tyson, nakumbuka Russian Culture, na mimi ndo nikaanza safari yangu ya uigizaji pale.
Mm.
Kwa hiyo nikaingia pale nikakutana na mtu ambaye anaitwa George Tyson marehemu.
Okay. Mm.
Ni mtu ambaye kafanya makubwa sana na kainua vipaji vikubwa sana katika nchi ya Tanzania.
Mm.
Hata kudirect kwangu mimi nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwa George Tyson.
Kwake.
Kwa hiyo pale nikaanza kuwa mwigizaji.
Mm.
Kwa hiyo mimi safari yangu ya uigizaji ilianza kuwapeleka bwana wakubwa wale wawili, JB pamoja na Singo Mtambalike Rich Rich ndo mlezi wa wana.
Mm. Okay. Sasa Ray, wewe ulichukuliwa na Rich Singo Mtambalike akakuingiza kwenye kikundi chao.
Ndio.
By then kilikuwa ni Nyota Ensemble.
Nyota Ensemble.
Lakini umaarufu ukaupata Kaole. Ilikuwaje umekaribishwa huku na mlezi wa wana, Hondo Hondo mlezi wa wana. Baadaye ukampa kisogo ukaingia Kaole.
Pale tulikuwa Nyota Ensemble, baada Nyota Ensemble ikaparaganyika, ikatengana, kukaa kuna Nyota Academia ambao tulibaki mimi nakumbuka Richi, kina Beni Kinyaia hawa,
Mm. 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 Mm.
yes, ndo na kina Babaji nakumbuka, Babaji nakumbuka alinipigia chapuo mimi kuingia pale Nyota Academia, kina Kinyaia, hiyo story naikumbuka hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini imeenda tukaigiza igiza, nakumbuka kuna mchezo mmoja zamani ilikuwa kuna TV inaitwa CTN, mchezo unaitwa Nyota.
Mm. Mm. Mm.
Niliigiza ule mchezo nikaanza kupendwa kupendwa, lakini nikasema mimi safari yangu si hapa. Nilikuwa natamani kuonekana katika TV, sio kwamba ilikuwa TV ndogo, yani kwamba nipige hatua kutoka labda kutoka mtu kuchezea Mtibwa kuingia kuchezea Yanga, maana anakuwa au Simba.
Mm. Au Simba.
Hiyo jina leo linanikerakera kulitaja. Sawa, au kutoka Simba mtu katoka labda Simba kaenda Wydad Casablanca au kaenda Raja Casablanca, tufanye hivi.
Yeah, roho mbaya, ili mradi tu sipe maarufu Simba.
Kwa hiyo nakumbuka nilienda pale Kaole, lakini kulikuwa kuna mikingamo mingi sana mimi kuingia Kaole.
Okay.
Kuna vijana wengi pale, Dr.
Mm.
Chain nakumbuka, kina Kevin.
Mm.
Kwa hiyo kukaa kuna mikingamo, wazee wale kina Mzee Kipala kina Pago akasema kwamba huyu kijana kaja kufanya nini? Kaja kudestroy ili kundi letu, katumwa huyu.
Mm. Ametumwa kama spy hivi.
Yes, huyu hawezi kuja tu Kaole hapo, ukatumwa.
Mm.
Lakini namshukuru Christian Mwenga, director kipindi kile na mtunza michezo ile, akanichukua pale tukaanza.
Mm. Mm.
Nilichowawini ni kitu kimoja pale Kaole.
Mhm.
Kuingia tu nikaanzisha kundi la ngoma.
Okay.
Na kwa sababu nilikuwa nimetoka kwa George Tyson, maana pale kama chuo. Kwa hiyo nilivyoingia pale Kaole nikawa mwalimu wa mazoezi ya uigizaji, kwa sababu nilitoka na vitu vingi kule sana. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda kujifunza, ndio maana tulikuwa tuna shoot, natoka na Tyson tunatembea kutoka labda
Mhm. Mm.
Tukitoka usiku pale Mnazi Mmoja, tunatembea mpaka Kariakoo kutafuta usafiri wa kuja Sinza.
Mm. Mm.
Tunatoka editing.
Okay.
Kwa waigizaji wameshamaliza kuigiza, mimi nimeshaweza kuigiza, lakini still nilikuwa na George Tyson, tunaenda mpaka STN, wana zamani kipindi kile wana analog zile, sio acha sasa hivi kompyuta.
Mm. Mm. Mm, mm, mm. Yale matepu yale.
Vijana wa siku hizi wanagusagusa tu huko na kunywa soda.
Eh. Eh.
Zamani unazungusha, una mark in, sijui una mark out, una edit.
Eh. Zile, yes, yes.
Kwa hiyo nikawa na hiyo passion.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikawa na vitu vingi sana nimejifunza kutoka kwa George Tyson. Kwa hiyo nilipoingia Kaole nikatengeneza kikundi cha ngoma.
Mm.
Hicho kwanza kikawavutia watu.
Okay.
Kikundi kikawa kikubwa mpaka ikawa inapata safari za kwenda nje, kikaenda Oman, kikaenda Dubai.
Mm. Okay.
Yes, baada ya hapo pia nikawa mwalimu wa mazoezi. Na ndio maana unakuta wasanii wengi ukihojiwa utasikia wanamshukuru yeye kwa sababu niliwafundisha.
Mm. Mm.
Wengi unaojua wewe nimewafundisha Kaole.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndio nilichojaribu kuwawini. Kwa hiyo nilipoingia pia Kaole nikawa kwa karibu na Christian Mwenga.
Mm.